Basi hatimaye ni katika sehemu ya 4 Zilone ya Malkia wa Usiku, Night Queen, sauti ya The Viper, Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari ya kibusiness ikiwa ni 0713098636 au 0621443440. Tutafute kwa ajili ya business nyingine kutokea MVC Magic Voice Crew.
Dolunca gözlere yaşlar zaman.
Basi burudani ilikuwa imeishia maeneo haya ambapo Kartal pamoja na Selin walikuwa kwenye mahaba mazito sana. Anaambia vipi, una furaha?
Mutluluğun kokusu,
Amesema harufu ya furaha anaijua ni Jasmine. Kwa maoni yangu, lakini
ayrılığın kokusu Nergiz'dir.
na najua kwamba harufu ya kutengana pia nafahamu.
Özlemin kokusu Leylak.
Harufu ya kuanza mahusiano ni Lalik pia naifahamu vizuri sana. Akaambia vipi kuhusu harufu ya mapenzi, unaifahamu?
Bugüne kadar
Akasema sijawahi kufikiria kwa sababu sikuwa na hisia za mapenzi, kwa hiyo sijawahi kugundua harufu ya mapenzi. Ila kwa sababu sasa hivi niko kwenye mapenzi, nime fall in love, nitajaribu. Basi kama kawaida mwamba anazidi kukata kiu, anazidi kulamba mabusu ya maana kutoka kwa mtoto mrembo Selin, wakiwa pembezoni mwa ufukwe wa bahari. Yaani usiku mzima waliotumia wakiwa hapa mpaka asubuhi na wakuta wako pamoja. Mwamba amesahau kabisa kwamba kuna majukumu ya kikazi ambayo amemleta huku, na ilikuwa ni burudani tu usiku kucha mpaka asubuhi. Sasa vuta picha, kama wewe ni mdada, yani wewe ni Selin, alafu kama wewe mwanaume ni Kartal, alafu vuta hisia ambazo ziko hapo, yani burudani gani ambayo inapatikana hapo, yani mambo yanakuwa ni mule mule. Okay, hatimaye ilikuwa ni good morning tena, ni kwa mara nyingine tena asubuhi, jua linachomoza na linaing'arisha dunia kwa mara nyingine.
Buyurun Aziz Bey.
Mr. Azizi amepiga simu usiku kucha kwa mwanae Kartal, lakini simu haipatikani. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Najiuliza amepatwa na nini? Dada yake alikuwa anakuja, anaambia habari ya asubuhi brother.
Esra kalkmadı mı daha?
Anaambia Esra ameshaamka tayari, amesema ameamka muda si mrefu atakuja hapa.
Yo yo, dünden beri Kartal'a ulaşamıyorum da ona aklım takıldı.
Anaambia sawa. Amesema tangu jana Kartal anashindwa kumpata kabisa.
Abi Mert'e de ama onu hiç merak
Akaambia kaka, tumeshindwa kuelewana na Meti.
Onun nerede olduğu belli.
Akaambia kila kitu kiko wazi na unafahamu kila jambo.
Magazin müdürlerinden biri.
Najua anashindwa kupokea simu, lakini najua wapi alikolala mwanangu. Yanamzungumzia Kartal, anamzungumzia Meti.
olması biraz da bizden.
Anaambia najua Meti ni makosa yetu wenyewe.
Her Kartal böyle ikinci plana atılmış hissediyor.
Tumemlea vibaya pengine, tofauti na ambavyo alivyokuwa Kartal.
Her sorumluluk versek
Lakini kama kuna uwezekano, hebu jaribu kumpa nafasi. Mpe nafasi hata ndogo.
Bir türküyü söylemekten. Ben sana
Akaambia naona umeanza kuimba nyimbo ile ile tena.
olacak.
Hivi ana nini zaidi? Ana chuki tu ambazo zimemjaa. Hawezi kufanya hata nusu ya mambo ambayo anafanya Kartal. Alafu nataka nimpe mimi kazi. Kazi gani ambayo nitakayompa? Basi muda huo Meti mwenyewe alikuwa anapanda, lakini akawa amesikia. Akamwambia Meti, vipi utakunywa kahawa? Alisema hapana.
Buraya hiç gelmedim, sen de beni hiç görmedin.
Usimwambie mtu yote kama umeniona hapa. Yaani hujaniona wala mimi sijakuona, sawa eh? Meti anaishi mazingira magumu sana kwa sababu anahisi baba ampendi. Lakini baba anasema kwamba yeye ndo ambaye anashindwa kufanya kazi. Emre anazidi kupokea simu kutoka Mr. Aziz. Anajiuliza nitajibu nini mtu huyu, tangu jana sijaonana naye.
Sen öldüm ya.
Wewe ulikuwa wapi lakini? Eh?
Hadi beni boş ver.
Unafanya nife kwa wasiwasi, kila mtu Istanbul nzima anipigia simu mimi.
Veremiyorum telefonu.
Mwamba leo amerudi ana furaha kweli kweli. Anaambia ulikuwa wapi?
Sana ne geldi bak. Nedir bu hal?
Niambie, ulizama nini?
Oldum.
Anaambia nilizama kwenye mapenzi. Wewe na mapenzi.
Anlat ne oldu?
Hebu acha utani bwana.
Aşık olamaz mı?
Acha kunitania. Anaambia sio utani.
Tabii.
Nimependa. Yaani nime fall in love.
Kartal dediğin adam.
Akamwambia Kartal.
Öyle değil Emre.
Akamwambia mle ndio hivyo bwana.
Basbayağı aşık ol.
Mimi nimezama kwenye mapenzi ukweli kabisa, wala sitanii.
Bulutların üstünde gibiyim.
Yaani najihisi kama vile niko mawinguni hivi. Amesema basi sawa.
Bulutlar olmuşsun da.
Nahisi kama vile umechanganyikiwa hivi.
Ha, kim bu ayağını yerden kesen senin?
Au pumzi yako imekata hivi?
Şu parfümcü.
Ama hata kuniambia ni yule msichana ambaye atengeneza perfume, si ndio?
O zaman ben odaya gideyim.
Anaambia kwa maana hiyo, wacha niende ndani kabadilishe nguo, maana akaambia Mungu wangu, mimi ushapotea wewe.
Bey beni arayıp duruyor. Bir geri dön istersen de.
Basi angalau nipe jina la kumjibu Mr. Aziz wewe. Mr. Aziz kapiga simu hajapokea. Huko Selin naye amewahi katika sehemu yake ya kazi. Kuna jambo anataka kulifanya haraka haraka hapa. Ila Kaselin ni kazuri jamani. Anataka atengeneze perfume. Huyo ni babake. Kama ukimwangalia vizuri babake, na Yesu utakuwa umepata picha. Yaani babake Selin na Aziz ndio watu ambao waliweza kumuua Mustafa ambaye babake Kartal. Kama utakumbuka vizuri mwanzoni kabisa mwa episode, kuna watu wawili walienda nyumbani kwa kina Kartal na kumchukua Mustafa na kumpiga risasi. Sasa yule mwingine yule alikuwa ni Aziz na huyu mwingine alikuwa ni babake Selin.
Öğleden sonra 4 gibi inerim.
Aliwaambia mpaka saa 10 hivi nitakuwa nimeshatua huko. Kwa hiyo nitakukuta ofisini ama.
Bir şey var mı söyleyeyim Fatma ablaya yap.
Aliambia sawa.
Kızım o ver bakayım.
Huyu ni Kartal, hebu nipe niongee naye kwanza.
Ya.
Baba anataka kuongea nawe. Habari baba.
Ne ettin uşağım, nasıl geçti?
Niambie wewe.
Yok Aziz Baba.
Amesema baba, mkataba umeenda vizuri.
Maşallah.
Tunashukuru tumeweza kusaini mkataba, mambo yameenda vizuri.
Yok baba şaka.
Emre amesaidia kila kitu. Bila yeye mambo ingekuwa yameharibika kabisa.
İşte anlaşmayı.
Lakini nakutania bwana, yeye ndo ambaye anataka kuharibu mambo. Ambaye nimekata bwana simu. Emre alipata wasiwasi.
Bu kapanmış. Duyma.
Anambia da, Mungu wangu ulinitisha. Nilijua maneno haya ameyasikia Mr. Azizi.
Uzatmayız.
Angeniua mimi kwa kweli.
Öptüm Emre.
Kumbe simu ilikuwa tayari umeshakata.
Büyüksün patron. Ben bu sene kesin değiştim.
Basi wanaondoka sehemu ile ifikia, wanaenda kupanda ndege, wanarudi tena katika nchi ya Uturuki, Istanbul.
Bana. Ha. Yani şakalar falan. Yırtıcı kartal gitti.
Ambaye nashukuru kwamba ulikuwa unanitania. Nilifikiri pengine ni kweli, maana huyu mtu angeniangamiza mimi. Huku Selin anafanikiwa kutengeneza perfume, marashi, manukato. Yeye anaita manukato yenye harufu ya mapenzi. Yaani kwamba ukinusa tu utajikuta na fall in love. Basi anaipuliza kama hivyo. Ni perfume za asili za Kifaransa. Akanusa na kunusa tena kwa mara nyingine. Ile harufu ambayo alikuwa anahitaji hatimaye akawa ameipata. Harufu ya mapenzi. Harufu ambayo wawili wapendanao watakiwa waisikie muda wote. Akajua yes, I did it. Akafunga vizuri perfume. Ilikuwa ni zawadi maalum ambayo alikuwa anataka kumpa Kartal. Lakini muda huo Kartal pia alikuwa ndo anapanda ndege, anaelekea uwanja wa ndege kwa ajili ya kuelekea Uturuki. Sijui kama atamwahi. Muda wa ndege kuondoka umebakia mchache, na Emre pamoja na Kartal ndo anaingia, lakini Kartal anamsubiria Selin. Selin yuko wapi maskini ya Mungu? Walikubaliana leo atakuja kumwaga uwanja wa ndege, lakini Selin yuko mbali sana. Yeye anatabasamu tu muda wote, anaangalia sana, jiona kwamba amechelewa. Sidhani kama atamwahi. Basi kwa spidi ambayo yeye anahisi itamfikisha kwa haraka, akawa anazidi kuongeza mwendo zaidi. Huku Kartal akiwa amepanga foleni, anasikia next. Mwingine wanahakiki zile passport. Anaangalia nje, pengine atamuona Selin wake, lakini Selin hayupo. Selin hajamuona. Hatimaye Selin anafanikiwa kufika uwanja wa ndege na anapaki pikipiki, lengo amwahi Kartal. Lakini kabla hajaondoka, askari anakuja anambia, madam, umepaki sehemu sio. Anaambia tafadhali Mr. Afande, nakuomba, ni emergency, nakuomba sasa hivi narudi.
Permettez-moi, s'il
Anambia hapana, hii sio parking.
vous plaît.
Lakini kwa sababu mtoto mzuri kama huyu akikuomba inabidi ukubali. Basi Kartal akajua ndo basi tena nimeshamkosa Selin. Lakini alivyoangalia vizuri alishindwa kuamini. Selin alikuwa anakuja, anakwambia alimkumbatia hapo hapo mbele za watu. Watu wanashuhudia kama sinema hivi, wala kumkawiza. Kanyonya mate ya maana sana, kata kiu mwamba, lamba mabusu ya maana sana. Watu wanapiga makofi, wanashangilia, maana una hakika ikapo iko mule mule.
Çok korktum.
Anaambia nimekupata, nilijua nitachelewa.
Son oldu. İstanbul'daki işlerimi halleder halletmez döneceğim.
Anaambia sijui ningeishije bila kukuona.
ila naamini tutakuja kutengana maisha yetu yote, si ndio eh?
Biraz sabredeceğim.
Naenda mara moja Istanbul, alafu then nitarudi baada ya siku chache tu, tutakuja kuishi wote pamoja Selin.
Birkaç
Sawa.
Senin için yaptım.
Sawa, nimekutengenezea hii.
Aşkın kokusu.
Nimepata ile harufu ya mapenzi. Basi mwamba ile kuinusa akaona wow.
hayatımda
Akaambia ni beautiful, harufu nzuri sana.
mutlaka
Hakika nimeipenda, bonge moja la zawadi.
Senin için yaptım.
Wanakumbatiana kama hivyo. Wawili hawa wanapendana kweli eh? Kuna msemo wa mjini wanasema mnapendana eh?
gönderilebilecek. O kadar ki.
Eti mtaachana tu.
Bence bunu sen
Lakini sidhani kama kwa Selin na Kartal litakuwa hivyo, maana una penzi hili limevuka kiwango.
dünyanın her yeri istemez misin?
Mabusu nje nje, mtoto dogo anafumba macho hapo.
Ama o zaman bir kural koysunlar. Sadece aşık olanı alsın aşkın kokusunu.
Basi wakiwa wanaendelea kuaganagana, mara alifuata mheshimiwa naona tiketi yako tayari, kwa hiyo passport yako ipo tayari, kama vipi unaweza ukaenda.
Harika bir Je garde votre...
Ni muda usaizi, msikumbatiane sana hapo.
Okey.
Basi sawa, hakuna shida. Basi sawa, inabidi uende maana utachelewa. Wanatamani wasiachane. Yaani wamekutana jana tu, penzi yamefanyika jana tu, lakini leo penzi limekuwa moto moto. Sasa sijajua ni nguvu ya penzi jipya ama mambo yataendelee vipi. Mwamba anaenda lakini anarudi. Huyu ataachwa na ndege huyu. I say, yaani mpaka nawaonea wivu. Lakini wakati picha inaendelea, ngoja nikuibie siri moja, lakini usije ukamwambia Selin. Kartal yeye ameshaoa. Licha mapenzi yote ambayo anaonyesha kwa Selin, yeye ameoa, na mbaya zaidi amemwoa mtoto wa Azizi, yani babake mlezi. Hivi anavyoenda enda kutana mke wake na hajamwambia chochote Selin. Selin anajua kwamba Kartal ni single boy, hajaoa. Sasa itakuwaje akija kujua ukweli? Basi tuungane katika sehemu inayofuata, sehemu ya 5 ya Malkia wa Usiku, Night Queen na The Viper MAPI DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice, kuweza kujua nini ambacho kinajiri zaidi, maana mambo yako bulbul.